Leo nimekuja tuongee story ya skills ama ujuzi, hasa kwa wale watu wenye wanafanya biashara. The truth is, kwanza saa hizi kukuwa mwanabiashara Kenya si rahisi, imekuwa ni ngumu sana kwa sababu ya uchumi, lakini some of these things zitakuja tu kupita. Mi naweza kuambia kama uko kwa biashara, usifikirie kufanya kitu ingine ati kwa sababu sana sana vitu zimekuwa ngumu. Hii ni mpito tu, a time is coming. Kama umekuwa ukisucceed na kitu fulani, hii ni kawaida. Biashara hukuwa na ups and downs, hasa kwanza saa hizi venye watu hawana ile spending power. Now leo nimekuja na tips kadhaa zenye at least zinaweza kusaidia uweze kunurture your skills, at the same time upate kujijenga kimaisha na hiyo skill yenye uko nayo. Yaani uweze kuiweka paa kwa biashara na uweze kusucceed. Ya kwanza ni ukuwe a good time manager. By that I mean, hii kitu najua ikwagi rahisi kwa kila mtu. Hata mimi mara mob mu struggle nayo kwa sababu ina depend na cheki kama mwanabiashara most of the time wewe, yani wewe hakuna mwenye anakuambia kitu, wewe you are your manager. So unajipataga most of the time umepanga kufanya kitu time fulani, and then customer hata hako amekuambia anakuja time fulani, ako amebook appointment, anakucall tu anakuambia lazima ukuwe time place kaa hiyo, na wewe pia ulikuwa na mpango yako. So most of the time unajipataga ulikuwa na mpango fulani, lakini juu ya circumstances unapata vitu zako haziendi venye ulikuwa unataka. So ni poa ukuwe a good time manager. Usitake ati customer mara moja ikuja kwa your workplace hawakupati, wacha wakujage wanakupata. Ya pili ni ukuwe at least na tabia ya kujali watu. By that I mean, ukitaka kusucceed kwa hii life, fanyia mtu kitu yenye hata wewe ungetaka ufanyiwe. Sana sana ni hivi. Now, hata kama mtu akikuja na shida, kwanza msikize, kwa sababu most of the time kama businessman ama businesswoman, wewe you are a problem solver. Huyo mtu anakuja pale umsaidie, at the same time pia wewe ugain kitu kutoka kwa kumsaidia, kwa sababu kila mtu ako na needs. Sasa ni venye huwezi jua kila kitu, lakini whatever you're offering, whether it's a service ama unauza good, kwanza sikiza ule, ukuwe tu na ile roho ya huruma. Kwa sababu most of the time watu wengi hukuwa brutal, just stress, unapata mtu hataki kusikiza mtu, but ni vizuri ukuwe na tabia ya kujali, kwa sababu bila hiyo mtu wangu kwa hizi streets utaumia. Ya tatu ni ile ukuwe unajua, unacheki, kama mwanabiashara ni rahisi sana ujisahau. Unapataga wanabiashara wengi hata kulala huwa hawapati time ya kulala. Ni vizuri ujue time ya kumaliza kazi yako, time ya kuingia kwa bed ulale, na time ya kuamka. Ukifunza mwili yako hivyo, mtu wangu, utaishi vizuri, kwa sababu unaweza kosa kulala ikuje ikuathiri paka maisha yako. Hata hii pesa watafuta ya nini kama usingizi haupati? Fanya tu, jua time yako ya kulala na time yako ya kuamka. Kwanza actually inakuwaga healthy sana hata ukijipatia time kama at least 6 hours ya kulala, ndio the following day uamke ukiwa fresh, kwa sababu biashara kila siku ni mtihani. Kila siku lazima utapatana na mambo, lazima at least tena usikuwe ati unasahau kulala alafu tena unaenda unapata usingizi ukiwa kwa job, hiyo itakuwa poa. Ingine ni ujiamini mtu wangu, ni ukuwe na winning attitude. I know si kila siku utawin, biashara inakuwa na ups and downs, but at least ukiwa na ile winning attitude most of the time utakuwa ukiwin. Most of the time utakuwa ukiwin. Usikuwe na ile ati kila wakati unakuwa negative about life. Na cheki kuna mtu mwingine atakwambia ukimuita ukiuliza biashara inaendaje, mimi naona hapa hii Kenya Kwanza government inafanya mambo ikuwe ngumu. Awe just kuwa na winning attitude, kwa sababu si kila wakati utakuwa ukilose. Kuna wakati utawin. Mara mob ni ile time una win, but the truth is utafika tu pahali utalose siku moja, but hiyo inakujaga ikipita. And then kuwa consistent na whatever you are doing. Consistency, by the way, huwa inafanya ujenge skills zako, Yani una grow. Ukikosa unacheki consistency pia inafanya work hard kwa sababu unapata ile matunda. Ukiwa consistent na whatever you are doing, unapata ile udhabiti, unapata at least foundation design. Ati ukionekana tu hivi mpaka mtu akikuangalia anakuassociate na biashara yako, unacheki mwenyewe hapa unafanya kitu. It does not matter whatever you are doing. Whatever you are doing, ifanye na ustadi na ifanye design watu watakuheshimu. Ya tatu, ya sita ni kama hujui kitu, mtu wangu, uliza mtu. Hiyo si ati kuuliza mtu ni mbaya. Aa, kama mtu wewe ukiona kitu hujui, huwezi jua kila kitu, just ask for help. Ni poa kwa sababu the moment umeuliza kitu, utagain experience na utagain knowledge ingine yenye huko unajua. Hata afadhali hata uende kwa internet ugoogle, just build your career, build your skill, kwa sababu vitu dunia zina change very fast. Lazima at least ukipace na whatever is happening. Now, kama umejam ukiwa kwa biashara yako, mtu wangu, just keep quiet. Jifunze tu kunyamaza. Kwa sababu ni rahisi ujisahau, ujipate mpaka customer amekuja, juu ile stress uko nayo, unaanza kumlipukia. Akikutrika kidogo unalipuka. No, just be calm. Jua kuna wakati, si kila wakati uko ukifurahia. Kuna wakati dunia hii ni kawaida life, kuna wakati vitu huwa zinakuja zinakuwa ngumu, lakini usizipeleke kwa biashara. Just keep quiet, just be calm. Hata afadhali ukose kuendea hiyo job ukijua huwezi control anger yako mpaka wakati anger yako itaenda chini, kwa sababu anger inaweza fanya ulose customers wengi sana. Just hata kama uko na skill gani, just be calm na utajua vitu zako zitaenda fiti. And then ujifunze kusikiza. Now, many, many of the times ni wakati customer anakuja na kuambia kitu, hata kama inaweza kuwa ni kitu haiko hapo, itakuuma, lakini jifunze kulisten tu, yani jifunze kusikiza, kwa sababu ukijifunza kusikiza utarealize kuna kitu fulani amekuambia unaweza ongezea kwa biashara yako ama kwa skill yako uende mbele kimaisha. So usikue na ile story ya kukataa kila kitu, wewe tu jifunze kusikiza, itakusaidia kufanya kwenda far. Ingine ni umind your business. By the time I mean, by the way, yako yenyewe imekushinda, kwa nini ushughulike na stories za watu wengine? Wewe yako yenyewe imetosha. The moment utaanza kushughulika za watu wengine, uta waste your time and energy kwa vitu zenye hazikujengi kimaisha. Avoid hiyo story kabisa. Wewe focus na whatever you are doing. And then mara mob ni ile design usiangalie sana whatever may happen before. Ati kwa sababu ulifail something, ulifail kitambo na kitu fulani, usidhani utafail sahi. Hiyo ilikuwa your time. There's always time ya kuanza tena. Usiangalie sana ni kwa nini ulianguka that time. Yes, ni poa kwa sababu ulipata lessons kali hapo. So utajua njia gani hautapitia, at least ujijenge kimaisha. Na by the way, thanks sana kwa wale wote wamekuwa wakinijenga, na nashukuru sana kwa your support. Asante.